Ezra, jana usiku tulirudi tukaongea kuhusu Sara na ukasema kwamba unampenda Sara, si ndio?
Mpenzi wangu usijali, na imani timu watakuwa sawa.
Sijui nikushukuru vipi Ezra. Umeokoa maisha ya mtoto wangu. Asante sana. Wewe na Fifi mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kama kuna kitu sihitaji kwa sasa ni kuwaumiza nyewe wawili.
Sawa.
Fifi ameweza kupata mashaka juu yetu. Alikuwa ananiuliza kama tuna mahusiano. Kabla sijajibu wewe ukaingia. Ameondoka kwa hasira, nenda kazungumzie naye.
Lakini Sara, mimi nakupenda sana, nakupenda kweli, ndani ya uvungu wa moyo wangu. Mimi naona ni bora amejua ukweli mapema.
Mimi sikupendi Ezra. Kilichokuwepo kati yetu mimi na wewe kimeisha. Tafadhali naomba uende kwa Fifi. Ndo mwanamke anayekupenda na ndo anayekufaa. Siwezi kuwa na wewe.
Sara, umeongea nini? Eh? Hivi Sara, unakisikia unachokisema? Unakiwaza unachokiongea kweli? Sara.
Ezra. We Ezra. Hivi ni kweli jana tumeongelea kuhusu Sara humu ndani?
Hapana. Kwa sababu wewe uliwahi kurudi na mimi nilivyokuja ulikuwa tayari umeshalala.
Ah, kweli tu. Basi leo nimeota ndoto mbaya mpenzi, acha tu.
Na usijali, ni kawaida hiyo. Sasa amka ukanywe chai kabla hujaenda kazini, maana nimeshakuandalia.
Asante mpenzi.